Mheshimiwa Cleophas Malala.
Huyu Khalwale ako na tabia mbaya sana. Huyu mzee inafaa aende nyumbani, si ndio? Hey. Haya, abandu ba Manda Shibanga mulembe. Muli moyo. Muli balamu. Leo nimeshukuru sana. Tuko na mgeni. Haya, tukaribishe Mheshimiwa Peter Salasya.
Papa Justin.
Asante. Bas. Sasa mimi nauliza, ukiona hii team kama hii, iko mtu anaweza shinda sisi kweli? Leo mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu leo ni siku ya soko. Paka mwende nyumbani haraka haraka, mwende mupikie watoto. Mimi mnajua vizuri sana, mimi ni deputy party leader wa chama cha DCP. Tulikuwa tumesimamisha kijana anaitwa Edgar Busiega, lakini wakati nilisikia kwamba William Ruto ameita mkutano kule State House, akaita viongozi wote, akawaambia, mnajua ile by election ya Malava ndio inaenda kuamua ni nani atakuwa rais na ni nani hatakuwa rais in 2027. Akasema atatuma pesa zote ahakikishe kwamba kiti cha ubunge cha hapa Malava kimeenda kwa chama chake cha UDA. Nikasikia kwamba wamekaa wakasema ati strategy mzuri ni ya kwamba Seth Panyako akisimama pale kando apate kura 15,000, huyu Edgar asimame apate kura 15,000, Ndakwa atapata kura 16,000 na atakuwa ametushinda. Mimi nikasema kwa sababu uchaguzi huu ni wa kuregesha heshima ya Mluya, nikaita Edgar nikamwambia, ndugu yangu, it is not about you, it is not about me, it is about restoring the respect of the Luhya people. Mimi nikaambia party leader wangu Mheshimiwa Rigathigachagua kwamba wacha sisi, vile wewe umeweka watu wa mlima pamoja, turuhusu sisi Waluya pia tukae pamoja, tulete heshima ya mtu Mluya. That is why muliona niliweka Edgar arudi chini na asupport Seth Ambusini Panyako. Vile vile nyinyi mnajua vizuri sana, mimi Mheshimiwa Khalwale, huyu Brian Lishenga, sisi hatuelewani kisiasa. Khalwale mnasikia anatafuta ugavana ya kaunti Kakamega. Mimi mnajua natafuta vile vile kiti ya ugavana ya Kakamega. Lakini tukasema it is not about Khalwale. It is not about Cleophas Malala. Tukasema tushikane sisi wote tuhakikishe Seth Panyako amekuwa mbunge kwanza, alafu mambo yetu ingine tutapanga baadaye. Jameni, nyinyi mmeona hizi sacrifices zote tumefanya, msituaibishe jameni. Mimi nimekuwa Secretary General wa chama ya UDA, chama ya William Ruto. Huyu Khalwale yeye ndio chief whip wa chama cha UDA, lakini tumeamua tuachane na huyo mkora anaitwa William Ruto. Na leo nitawaambia kwa nini huyo William Ruto ni mkora. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Wakati tuliandikishana mkataba sisi Waluya na huyu William Ruto, mimi, Khalwale, Mudavadi, Wetangula, tulikuwa tumekaa kwa hiyo mkutano. Tukakubaliana kwamba atakuja hapa Western Region baada ya yeye kupata kiti, atuwekee kilomita 100 ya barabara. Tukakubaliana atazindua factories zetu zote za miwa. Tunavyoongea sasa hivi, William Ruto Hakuna kilomita hata moja ameweka Western Region yote. Vile amesikia kura iko Malava, amekuja mbio hapa kutudanganya na matinga, ana launch ile barabara ambayo alikuwa amesha launch kitambo. Mimi nataka kuambia huyu jamaa tulikubaliana azindue factories zetu in less than 100 days. Akasema atafungua machine mpya hapa Nzoia in less than 100 days. Tunavyoongea sasa hivi, William Ruto ameuza factories zetu zote, ameuza nje. Nzoia Sugar Company ameuza, Mumias Sugar Company ameuza. Na leo nataka kuwaibia siri, sio ati ameuza hizo factory. William Ruto ameenda kule nje akaandikisha company ambayo iko na jina yake na jina ya Muhindi. Amekuja hapa anadanganya kwamba anauzia huyo Muhindi factory. Ukweli wa maneno ni kwamba Nzoia Sugar Factory William Ruto amejiuzia yeye mwenyewe. Mumias Sugar Factory William Ruto amejiuzia yeye mwenyewe. Yeye hana haja na mashini ya Nzoia wala mashini ya Mumias. Ile kitu amekuwa akifuatilia ni zile mashamba za nucleus za Nzoia na Mumias. Tunavyoongea sasa hivi, shamba 42,000 ekari ziko kwa jina ya William Ruto za Nzoia Sugar Factory. 24,000 acres of Mumias Sugar Factory iko kwa jina ya William Ruto na huyo muhindi wake. Sasa tunavyoongea, William Ruto ako na shamba karibu 70,000 acres kwa shamba yetu ya Waluhya. Farouk Kibet ameenda hapa anafukuza Waluhya akiwaregesha huku kwetu. Kwani jameni, kwani nyinyi hamjazaa watoto ambao wanaweza pigania watu wao? Na sisi ndiposa tumesema huyu William Ruto apende asipende, 2017 yeye ni nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Harambee! Jambo la pili, kwa nini huyu mtu mpaka aende nyumbani? Huyu William Ruto, nyinyi mnajua sisi jamii ya Waluhya tunaogopa kitu moja inaitwa damu. Sisi tunaogopa kuua mtu yoyote. Mumeona William Ruto, yeye wakati kijana yoyote anaandika kitu kwa mtandao, anatuma watu usiku, wananyonga vijana wetu, wanawapiga risasi, wanawatupa katika mtoni. Mimi mnakumbuka wakati kule Nairobi kijana mdogo anauza mask kwa barabara, wanakuja wanampiga risasi kwa kichwa. Na yule mtu ambaye anatumwa kufanya hizo vitu ndio huyu amekuja kuwapatia hapa pesa hapa Malava. Jameni, na mnajua mtu wa kuua watu, mnaangalia kwa macho yake, unajua huyu mtu ni muuaji. Huyo jamaa ambaye anakuja kuwagawa hapa pesa, nataka kabla ya kupatia pesa muangalie kwa macho, ataangalia chini. Huyo jamaa ni muuaji nambari moja. Amekuja hapa amenunua viongozi wetu wote. Farouk Kibet amenunua viongozi MCAs wetu. Mimi mpaka nashangaa kuna MCAs wengine. Nimekuwa hapa Kakamega juzi nikakutana na huyu MCA wenyu hapa. Anaitwa nani? Nikauliza Kivisi, wewe ni mtu mzuri bana. Na kwa nini wewe unataka kunapiga vita ndugu yako Panyako? Akaniambia, Cleo, acha nikuambie. Yeye hakuna mtobo amezaliwa mwenye anaweza kuwa mbunge. Yeye aliniambia mimi ati hakuna mtobo mwenye amezaliwa mwenye anaweza kuwa mbunge. Mimi nikamuuliza, wewe Kivisi, hao watobo ndio wamekupigia kura, wewe umekuwa MCA. Sasa unawadharau kiasi gani jameni? Pia yeye ni one term. Pia yeye ni one term. Yeye ni one term. Kivisi ni one term. Aende asiende, apotee asipotee. Sababu madharau gani hii jameni bana? Madharau gani? Amesema ati Seth Panyako hawezi kuwa mbunge. Mimi ningependa kuomba MCAs wetu, Kwamba hii kura ambayo tunapiga tarehe 27 sio kura ya MCA. Wajiondoe kwa hii kura, waache wabunge wachaguane. Na mimi naomba Kivisi, kama unanisikia wewe ni rafiki yangu, toka kwa kura hii, toka kabisa, uache Seth Panyako akuwe mbunge, si ndio? Wangapi wanaunga Seth Panyako kura hapa? Lakini mimi nimesikia kitu wanasema ati tarehe 27 ati wamepanga kukuja kuleta fujo na pesa na kununua watu wetu. Sisi tunatangaza tangazo maalum na hawasikie. Nataka huyo Faruk asikie kwamba amesema ati anataka kuja kuweka kila mtu wa kugawa pesa katika kila ward ya Malava. Ati hapa Manda Shivanga mtu ambaye anakusimamia kupeana pesa anaitwa Farouk Kibet. Ati Butali Chekulo mtu anaenda kusimamia kugawa pesa anaitwa Aaron Cheruiyot. Ati kule Chemuche mtu anasimamia kwenda kugawa pesa anaitwa Oscar Sudi. Ati kule Kabras East yule mtu anasimamia pesa ni mwanamke mmoja anaitwa Ngetich. Ati kule South Kabras yule mtu atasimamia pesa anaitwa Kibet. Sisi tumesema kwa sababu ya kuleta heshima ya Mluya, yule mtu atasimamia hapa Manda Shivanga kwa timu yetu atakuwa Cleophas Malala. Nataka tuheshimiane sasa, si ndio? Yule mtu ambaye atasimamia kura pale